Meka Apua, you're watching us from Kisaju in Kajiado County. Desteria Chenza, you're tuned. Thank you so much. Moses Asila, you're watching us from Kisumu County. Thank you so much. Continue engaging us. And if you want to wish anyone a happy Easter, this is the platform at KBC Channel 1. I'll be sampling some of those messages as we continue with this particular broadcast. Now, talking about Easter and how the tourism sector has been affected courtesy of the COVID-19 pandemic, the cessation of movement order in 5 counties of Nairobi, Nakuru, Machakos, Kajiado, and Kiambu counties has directly or indirectly taken a toll on the tourism industry in the coastal region. Many residents of the coastal town of Malindi who depended on the sector to earn a living have been left with no source of livelihood. The Easter holiday, which comes as a windfall to the locals, has suffered a major blow this time around, with many local tourists cancelling their hotel bookings. The COVID-19 pandemic continues to ravage the globe with its devastating impacts. The entertainment and hospitality industries have been drastically affected by the economic downturn caused by the COVID-19 pandemic, forcing many players to close shop, with others left struggling to stay afloat. At the coastal region, where tourism is the main economic activity, the empty beaches and hotels have spelled doom for many residents who depend on the tourism and hospitality industry to earn a living. One such man is Kennedy Simba, an artist who goes by the name K Simba. Things have been rough. K Simba used to supplement his earnings by organizing safaris and excursions for tourists. But when the COVID-19 pandemic struck, he was not spared and had to look for an alternative means of survival.
Haswa hali ya corona imetufanya tumeweza kudhibiti maisha, yani kwa njia nyingine ambayo hatukutarajia. Mwanzo kukosa kazi, unaona, inabidi kile kipato umekuwa ukipata hapo nyuma ulikuwa umekeka kando, sasa unakifanyia kama daily base, yani ya basic zako za kawaida, chakula ama kuishi. So tumekosa kazi, tumekuja hapa na family ama ndugu zangu ambaye tuna operate pia mambo za safari, excursion za baharini pia kucelebrate Easter kwa pamoja, angalau kujiliwaza.
He says many youths from the region who depend on the tourism sector to earn a living have been left struggling to make ends meet.
Vijana wengi wengine wamejiingiza katika mambo na kupeleka bajaji, transport, unaona, kazi za mitaani, kujenga ambazo pia ni nadra. So most of guys they are affected sana, ni highly affected. Sababu gani? Wanaanza kungoja kitu ambacho kwa serikali ambayo haisikizi kwa wakati huu, unaona. So people are hoping so much, having high hopes in the government, angalau rais anaweza change siku moja aseme okay, wacha utalii urudi kama kawaida, unaona.
Kaingo Supi, a local musician from Fanisi Band, shares a similar plight. He says they used to get a lot of shows before the outbreak of the COVID-19 disease, but now they have been forced to organize free shows just to entertain their fans, albeit with no bread to take home.
Tumeathirika pakubwa sana, manake hakuna show kwa ufupi ambazo zinafanyika. Show nyingi zinazofanyika pengine ni za online kwenye mitandao, na hoteli zimefungwa, na sisi wasanii wa sana tunategemea utalii, na show nyingi watu tunafanyia wageni wanapokuja kuzuru nchi yetu ya Kenya, na kwa sasa zimefungwa hizo hoteli.
John Mvuko Ndago, chairman Break Yakutsi Beach Operators in Malindi, who owns a beach restaurant, also narrates how business has been bad. He says they were hoping to get a reprieve during the Easter celebrations, but were met with last-minute cancellations, making things worse.
Kwa sasa tunaishi na hope, tukiomba mambo yabadilike na turudie maisha zetu ya zamani. Tulikuwa tunatarajia wageni wengi sana kutoka Nairobi, marafiki zetu wenye walikuwa wametubook na wengine hata kutoka ng'ambo wenye tulikuwa tunajua atakuja, lakini sasa kwa sababu hili janga la corona imeshindikana, hawezi kupita kwa sababu hiyo hofu imekuwa kubwa.
But amidst the challenges, they remain optimistic of a return to normalcy soon.
Even as they called on the government to find ways of cushioning them against the negative economic impacts of the COVID-19 pandemic.
Unajua Rastaman husema ni kuna hopes kesho, hata tuwezi kujua kesho kutakuwa maybe Uhuru anaweza amka aseme guys bwana, rudini kazini. Unaona hii corona tupambane nao, hii mikakati ni hii, tufanyeni hivi tuishi na hili janga. Unaona ukitokea msiba, kila mtu anapata msiba, tunafarijiana na tunasonga mbele. Unaona isiwe tatizo shida mbili, two wrongs never make one right. Unaona, so that's it man. Tunamwomba sana rais yetu afikirie jambo hili, yani Mungu ambariki.
Reporting for Channel 1 News, I'm Serfine Achieng' Ouma.